Hiyo Mungu anatupitisha kwenye mambo mbalimbali. Kitu cha kwanza ujue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo alipoona watu wale wana imani akasema, naomba kwa Mungu. Vitu gani anaombea? Roho ya hekima na ya ufunuo. Bwana asifiwe. Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Bwana asifiwe. Kila mtu hapa duniani ana wito. Hakuna aliyekuja kwa bahati mbaya. Kuna wito Mungu amekuitia. Ndani ya wito wako utakuta vitu gani? Anasema tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Sisi watakatifu kuna urithi wetu. Kuna mambo ambayo Mungu alishayaandaa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.